Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy ameweza kwa mara ya kwanza kuonesha ujauzito wake, mimba yake, na kiukweli mastani wengi sana ambao wametiririka hapa kumpongeza. Namuona hapa Tanasha Donna, Faima, Ezekieli, Wolper, Millard Ayo, Juksi, Mwijaku, Juma Lokole, Gucci, Frida, anajiita Frida Amani, Mwende Macharia, kuna Aba, na watu wengi kweli kweli. Unaona bwana, wote hawa wametiririka kumpongeza Nandy, na ndio kitu ambacho kimenifanya mpaka nije nikusogezee. Namuona hapa Millard Ayo na wengine wengi. Sasa hivi kupata mtoto kwa mastani fashion, wanakuambia piskali mjini huwezi ukakamilika ukawa na vigezo vyote vya upiskali bila kuwa na mtoto. Kwa maana yake piskali yoyote lazima iwe na mtoto. Kwa hiyo kuzaa pia ni moja kati ya fashion, ni tofauti na zamani. Zamani kidogo kuzaa wanawake walikuwa wanaogopa kwa sababu wanahisi labda shape itaharibika, watu wataanza kumuona mzee, watu wataanza kumtoa kwenye line. Lakini sasa hivi kuzaa ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kila star anatamani kuwa nacho. Kwa hiyo Nandy bwana kupata ujauzito na mimba yake kuionyesha kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikuwa anaficha ficha sana, lakini sasa hivi ameamua kuionyesha hadharani. Watu wameweza kumpongeza sana, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanasema na mimba na mimba, lakini yeye mwenyewe kuionyesha alikuwa bado. So Nandy baada ya kuposti picha hiyo kama ambavyo inaonekana hapo, walikuwa katika sehemu hapa za mbuga za wanyama ambako juzi kati hapa alienda kula bata kidogo, ndo sehemu ile ile ya Save Wildlife ambapo hata Kajala Masanja alienda pamoja na Harmonize, na mara ya kwanza kabisa Kajala alikuwa anatuonesha na twiga na nini. So na huyu pia Nandy alienda kule pamoja na mume wake Billnass, mume wake mtarajiwa. So Nandy akaja akasema asante Mungu kwa zawadi hii, asante Mungu kwa zawadi hii, ambako Tanasha Donna Oketch akaja akasema mashallah, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya love. Tanasha Donna Oketch huyo anasema mashallah. Mwingine akaja akasema Tanasha tunakupenda sana. Mwingine akaja akasema kwamba Tanasha kipenzi changu, my love, nakukubali mno. Faima hapa ndo alikuwa mtu wa pili, akaja kuweka emoji za makopakopa kama yote. Baada ya kuweka emoji za makopakopa akaja akasema kwamba Faima hadi ujifungue, maombi bado yanahitajika. Mwingine akaja akasema Faima mimi nakupenda sana, kwa sababu Faima inavyosemekana pia na yeye ana ujauzito. Nitawaletea hiyo story hiyo. Lakini vile vile Aunty Ezekiel hapa akaja akasema wow Nandy, hongera sana kwa hilo, akaweka emoji za makopakopa kama yote. Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel hongera kwao. Hapa huyu ni shabiki wa Kusa akaja akasema my wife I love you Aunty Ezekiel. Mwingine akaja akasema Aunty Ezekiel nakupendaga sana we dada, basi tu Mungu akupe maisha marefu. Wolper akaja akaweka emoji za makopakopa kama yote, akampongeza sana Nandy kwa kuweza kupata ujauzito. Huyu hapa akaja akasema Wolper mama pia nakupendaga sana. Kwa sababu kwamba Jackie naomba umwambie Nandy kuwa nawapenda sana yeye pamoja na Billnass, na Mwenyezi Mungu awasimamie siku zote za maisha yao, wafurahie uzao wao au uzao wa tumbo lao na maisha yao kwa ujumla ya ndoa. Huyu akaja akasema mama pie ongeza mmoja faster faster. Na kukubali sana dadangu. Millard Ayo akaja akasema mabwana na mabibi, anasema ni BN, yani Billnass na Nandy tena on this one. Anasema congratulations I say. Huyu akaja akasema Millard Ayo Rayvanny yuko pembeni, kwamba Rayvanny yupo kwa pembeni. Pongezi kwa baba Chui na mama Chui. Yeah, Rayvanny ambaye ni Chui huyo sasa. Mwingine akaja akasema Millard Ayo hapo bado ulipaswa kuanza na mrembo wangu. Mwingine akaja akasema Millard Ayo vulana kwa wasichana. Sasa kwamba Millard Ayo bado wewe sasa utuletee cha kudeka mdogo wake.
Juma Jux akaja akasema congratulations brother, my brother and sister. Akaweka emoji hapo ya love, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Akaja akasema Jux, tafuta na wewe demu mtie mimba, sio kusifia wenzako tu kila siku. Huyu akaja akasema kiukweli, kwa kweli maana sijui ni mgumba. Huyu akaja akasema kwamba Huda the boss apate mimba, acha uboya wewe. Kwa sababu kwamba Jux endelea tu kujaza kifua, wenzio wanajaza mimba. Ingia akaja akasema Jux, wewe kazana upate mtoto, kazi kuuza sura tu na kazi kuuza sura na mademu. Mwingine akaja akasema kwamba utasikia sijajipanga kuwa na familia, kauli za kujifariji tu. Okay. J Modako hapa akaja akaweka emoji ya love. Mwijaku akaja akasema kwisha habari yako, kwisha Nandy, sasa hapo tulia ule. Naona bwana Mwijaku anasema kwisha habari yako. Yakaja akasema ise, wapale vizazi wachaga kabibi katakuwa kazuri, hongera sana Nandy. Yakaja akasema wow, hongera. Anasema kwamba hongera kubwa kwa zawadi ya kushiba, umetisha, mambo ni moto. Juma Lokole akaja akasema Billnass fire. Huyu akaja akasema kwamba congratulations, anajiita Nasra Yusuf, Nasra Yusufu Rashidi. Kaja akasema congratulations Mrs Nandy. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba in law Billnass and Nandy. Mwingine anajiita Frida Amani akaja akaweka emoji ya love. Naona bwana. Lakini huyu hapa anajiita Mwenda Macharia akaja akasema congratulations to you all about the process. Akaja akasema I love this couple. Mwingine akaja akasema kwamba this couple will ever last in the name of Lord. Mwingine akaja akasema hongera sana boss Nandy na Billnass. Kwa sababu kwamba Billnass kajitahidi ameandika matusi. Huyu mwingine akaja akasema wow, hongera sana ise. Ni uvumilivu mkubwa umefanya mpaka kufikia hapo Nandy na Billnass. Haya bwana.